Ya, kama tunavyofahamu leo tarehe 25 mwezi wa kwanza 2024 matokeo ya kidato cha 4 ya mwaka 2023 yameweza kutangazwa na Baraza la Mitihani la Tanzania. Sasa kama bado hujaweza kupata matokeo haya, nimekuwekea linki ambayo itakusaidia kuweza kutazama matokeo haya moja kwa moja kwenye simu yako ya mkononi. Sasa kwenye hii video ambayo unaitazama sasa hizi, ingia chini hapo kuna kipengele cha comment. Utabonyeza hapo na utakuta comment ya kwanza kabisa ni linki. Ni linki utaibonyeza, imeandikwa na maandishi ya blue, itakuleta kwenye hizi shule hapo unazoziona sasa hizi. Hizi ni shule nyingi, ukifanya kuangalia shule moja moja hautaweza kupata shule ambayo unataka kuitafuta kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ukifika hapa, ukibonyeza hiyo link itakuleta hapa kwenye hizi shule, na ukifika hapa, ili kukurahisishia na kutokupoteza muda mwingi, utakuja kwenye hizi alphabet. Kuna alphabet hapa juu unaziona A mpaka Z. Shule yako inaitwaje? Kwa mfano shule yako kama inaitwa Omega Secondary School, utakuja kubonyeza herufi O. Na hisi unaona vizuri mshale mwekundu unakuonyesha. Utakuja kubonyeza kwenye hiyo herufi ambayo ni O, na moja kwa moja shule zote ambazo zinaanza na hiyo herufi ndo zitabaki peke yake, zitakuwa ni chache. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kuweza kuitafuta hiyo shule ambayo unaitafuta. Okay? Narudia mara ya pili. Kwa mfano unatafuta shule ya Feza, Feza Secondary School. Unachotakiwa kufanya kwenye hizi shule, utakuja kwenye alphabet hapo juu. Hapo juu kuna alphabet kuanzia A mpaka Z. Kwa hiyo kama ni Feza, utakuja kwenye herufi F. Herufi F na hisi unaiona vizuri hapo. Nimekuonyeshea kwa mshale mwekundu. Utaibonyeza na ukishabonyeza moja kwa moja shule zote zinazoanza na herufi F zitafunguka. Itakuwa ni rahisi, zitabaki chache na utaitafuta shule ambayo unaiangalia. Kwa mfano kama unatafuta shule inaitwa Feza Boys. Kwa hiyo ukishabonyeza herufi F, shule zote ambazo zinaanza na herufi F ndo zimebakia peke yake, ni chache, na utatumia tu sekunde chache na kuweza kuipata hiyo shule kwa haraka zaidi. Kwa hiyo kwa mfano kama Feza Boys utaiona hapo, lakini kama ni Feza Girls iko chini yake, na hisi nimezungusha kwa box jekundu hapo, unaona vizuri, ni very simple. Na ukishaiona hapo utaibonyeza na moja kwa moja matokeo kwenye hiyo shule yatafunguka kama unavyoona kwenye video yangu hapa. Kwa hiyo ni rahisi sana. Unachotakiwa kufanya, ingia kwenye comment ya hii video. Hii video chini yake kuna comment, bonyeza hapo. Comment ya kwanza kabisa hapo juu utakuta ni linki, nimekuwekea link ya maandishi ya blue. Utaibonyeza hiyo link na moja kwa moja itakuleta kwenye hizo shule. Utachagua herufi ambayo ni herufi ya mwanzo ya jina la shule na moja kwa moja utaitafuta shule, utaibonyeza hiyo shule ambayo unataka kuangalia matokeo hapo, na moja kwa moja utaweza kupata hayo matokeo kwa namna ambayo ni rahisi na haraka zaidi. Thank you for watching. Usisahau kusubscribe. Unaweza ukalike, ukashare, ukacomment video yetu.